Naam, kama ilivyo kawaida yetu, leo ni siku ya Jumanne na tunazo habari za afya. Na katika dawati letu la afya hivi leo tunaangazia matumizi ya dawa kupita kiasi. Matumizi ya dawa aina ya Fentanyl yameongezeka sana na kusababisha vifo vingi hapa nchini Marekani. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias anaelezea jinsi janga la COVID-19 lilivyosukuma kando kutupiwa jicho tatizo hili la matumizi ya dawa kupita kiasi. Khadija Riami anasimulia.
Zaidi ya watu 86,000 wamefariki kutokana na matumizi makubwa ya dawa mwaka jana hapa nchini Marekani, ikiwa ni ongezeko kubwa la zaidi ya asilimia 24. Ni hali ambayo imesukuma kando tatizo hili kwa sababu ya janga la COVID-19, lakini ni swala kubwa la afya. Victoria St. Arnold, mume wake alifariki kwa sababu ya kutumia dawa kupindukia.
So it's kind of still, I'm still trying to get through losing him.
Mume wangu amefariki, kwa hiyo ni jambo ambalo bado najaribu kulielewa, kumpoteza mume wangu na maisha yangu ya kila siku.
I'm still trying to get through losing him daily life.
Kwa miongo mingi amekuwa akitumia dawa ambazo ameandikiwa na daktari na opioids ili kupunguza maumivu makali ambayo yalikuwa akimkabili kutokana na operesheni ya uti wa mgongo.
I'm assuming he thought that he had just gotten some normal pills.
Nadhani alidhani kuwa amepata vidonge vya kawaida, lakini ilibainika baadaye kuwa vilikuwa ni Fentanyl.
It turned out that it was actually fentanyl.
Vidonge vilikuwa na nguvu zaidi ya mara 100 kuliko morphine aina ya fentanyl. Hatari yake imeongezeka sana hapa nchini Marekani. Miligram chache tu za fentanyl kama vile vipande vidogo vya chumvi vinaweza kuua, lakini ukichanganya na heroin na methamphetamine ni faida kubwa kwa watengenezaji wa dawa haramu ambao wanaziuza bila mtumiaji kufahamu chochote kuhusu dawa hizo. Jarod Forget, afisa maalum anayehusika katika kitengo cha Washington cha usimamizi wa dawa DEA, anaelezea.
Because fentanyl is going to make
Kwa sababu fentanyl itawafanya watu kuwa watumiaji sugu wa dawa hizo, na ni rahisi zaidi na nzuri na yenye nguvu sana. Tunaona watu wengi zaidi matokeo yake wakitumia dawa kupita kiasi.
Katika miezi 12 iliyomalizika Julai mwaka jana, zaidi ya watu 86,000 walifariki kwa kutumia dawa kupita kiwango kinachostahili hapa Marekani, maafisa wamekadiria. Hilo ni ongezeko la asilimia 24.2 katika mji mkuu wa Marekani. Kuna ongezeko la kutisha la asilimia 60 ya vifo vitokanavyo na kutumia dawa kupita kiwango mwaka jana wa 2020. Mtaalamu wa magonjwa ya akili Dr. Nora Volkow anasema janga la COVID-19 limefanya mambo kuwa mabaya zaidi.
Stress is the strongest predictor about
Msongo wa mawazo ni kigezo kikubwa sana kwa watu katika matumizi ya dawa kupitia kiwango. Na kitu gani kinaleta usumbufu? Kutengwa katika jamii tunayoishi, kupoteza ajira, kushuka kwa uchumi. Ni rahisi kuangukia katika tabia hizi ambazo kwa muda zinakufanya ujisikie vizuri sana.
Hivi sasa, huku hatari ya kusambaa kwa virusi vya korona ni ngumu zaidi kwa watu wenye utegemezi mkubwa wa kutumia dawa kupita kiwango na wanahitaji msaada hasa kwa watu maskini. Mark Robinson ambaye anafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali la familia na huduma za ushauri na saha anaelezea.
The human factor has been taken out because now people have to use to make it work internet, connect with services.
Hivi sasa watu wanatumia vifaa maalum katika juhudi za kuunganisha huduma.
Oftentimes they don't have sufficient internet access and even sometimes knowledge of how to.
Mara nyingi hawana huduma ya internet na hata mara nyingine hawafahamu jinsi ya kuitumia huduma hiyo.
So that it's become very personal.
Kwa hivyo inakuwa ni jambo la binafsi ambalo linahitaji mtu na mawasiliano ya mtu binafsi.
And not only it requires
Katika taarifa yake kwa VOA, White House inasema utawala wa Biden unafanya kazi kupata masuluhisho kulingana na sayansi na ushahidi wa kupanua nguvu kazi ya kushughulikia utegemezi wa kutumia dawa kupita kiwango na kurekebisha tofauti za rangi katika sera ya dawa. Pia idara zinazohusika na kusimamia matumizi ya dawa zinazidisha kampeni za kuzuia matumizi yake na kuifikia jamii. Raj Parekh, kaimu mwanasheria mkuu wilaya ya Mashariki huko Virginia, anasema
Starting with school-age children, if they learn early on
Kuanzia watoto walio na umri wa kwenda shule, kama wakijifunza mapema juu ya hatari zote zinazohusishwa na dawa hizi mbaya, itaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa mahitaji ya hizi dawa.
that's going to cut off the demand of these substances. It's about prevention, it's about treatment, and it's about enforcement.
Ni kuhusu kuzuia, ni kuhusu matibabu, ni kuhusu utekelezaji.
pia ni kuhusu afya ya akili, anasema Victoria St. Arnold.
Familia ambazo ziko katika hatari ya kupoteza wapenzi wao kutokana na dawa wanahitaji kuwa na moyo mgumu, lakini pia wasikivu na kujishughulikia wenyewe.
Often they really hate themselves because they know how much they hurt the people around them.
Mara nyingi kwa kweli wanajichukia wenyewe kwa sababu wanafahamu jinsi wanavyowaumiza watu waliowazunguka.
I think they need to know that they're loved, but you still have to be firm. You can't just allow certain behaviors because it's harmful.
Nadhani wanahitaji kufahamu kwamba wanapendwa, lakini bado tunatakiwa kuwa thabiti. Huwezi kuruhusu tabia fulani kwa sababu ni hatari sana kwa kila mtu.
Khadija Riami, VOA, Washington.